Ndio unaona vijana wengine wadogo wadogo wanapakatwa huku mitaani huku. Wewe mtu mwenye ndevu zake anajielewa atapakatwa? Sasa katika haya maisha ambayo tunayoishi tunatakiwa tuwe waangalifu. Jina la Bwana libarikiwe. Haya maisha tunayoishi tunatakiwa kuwa waangalifu. Ndio maana anasema, ee Bwana unijulishe mwisho wangu ili nijue siku zangu zilivyo nini dhaifu. Vijana wengi shida shida tu. Alafu unakuta mtu analalamika tu, hali ya uchumi si nzuri, hali ya uchumi si nzuri. Siasa haitainua uchumi, uchumi unainua na wananchi. Kazi ya serikali ni kukusanya kodi. Na ninamuomba Mungu kabisa ije kodi inayoitwa congested fee, yani kodi ya msongamano kuingia Kariakoo, ili jamu isiwepo. Naomba tu mbunge mmoja ainuke huko, sema amina. Alafu afungue hiyo inaitwa congested fee, haleluya. Yani kodi ya nini? Ya msongamano. Hatutabanwa mtaani. Mtu unakuta anazunguka asubuhi, anazunguka Kariakoo mpaka anatoka, ana mbele na nyuma, jioni anabuku tu. Kwa nini asibaki huko aliko? Amani iwe kwenu, sema amina. Maisha tunayoishi ni mafupi, ni mafupi. Unaweza ukasema huyu kijana ameondoka mapema. Yesu alikufa na miaka 33. Stefano aliuawa akiwa na miaka 27. Wewe unajisifia miaka mingi na kukaa unakaa kwa dada. Wewe unakuta mwanaume tukajifunga msuli, mama anakutumbua anangojea nianze kuonja hicho. Kuna akili hapo kweli? Taifa haliwezi likaendelea bila watu kukusanya kodi. Sema amina. Maisha yetu tunaishi hapo duniani ni ya muda tu. Sema amina. Na tufanye kazi kwa bidii. Juzi nilikuwa mpakani huko sehemu, nimekutana na mzee mmoja amekaa ametulia, ana miaka 90 na nyumba hajajenga. Nikamwangalia huyu alikuwa tangu kipindi cha Nyerere huyu. Hali ilikuwa bwerere, mavisa ya kwenda Ulaya yalikuwa yako free, yako free kama Uingereza kwa sababu Commonwealth. Mpaka Nyerere ameondoka, jamaa hajajenga nyumba. Mungu bariki, sema amina. Akaja mzee Mwinyi. Haleluya. Mzee nani Mwinyi? Kila kitu ruksa. Yule mzee yupo tu, yupo tu, yupo tu, watu wanajenga. Mpaka Mwinyi kakasirika, kaondoka. Amekuja mzee Mkapa, sema amina. Mtaji wa maskini ni nguvu nini? Zake mwenyewe. Peleka watoto shule, peleka watoto shule. Watu wapeleke watoto shule, wapeleke shule. Nyingi zilifunguliwa. Na Biblia inasema wazi, mkamate sana elimu, shika sana sheria ya nani? Ya mama yako, sawa sio ya baba. Unatakiwa kushika sheria ya mama, sio ya baba. Baba hana uhakika kama wewe ni mtoto wake. Mwenye uhakika ni mama yako. Anasema shika sana sheria ya nani? Ya mama. Usisahau mausia ya nani? Baba anatoa ushauri tu, maana hajui kama amebabatizwa au ndiye. Lakini anayetunga sheria ni mama. Na usipomheshimu mama yako hautafanikiwa. Ndio maana mbingu imetamka, mbingu imefanya nini? Imetamka na ikasema wazi, nitaubariki uzao wa tumbo lako. Mwenye tumbo ni mwanaume mwanamke. Watoto wako wote mama wamebarikiwa. Hata kama watoto wamezaliwa na baba tofauti, Mungu ameshatangaza baraka. Sema amina. Ametangaza baraka. Anajua huyu mtoto wa kwanza ulimpata shule, akili ilikuwa haijafanya nini? Haijakomaa. Alafu ukajilinda ukuiharibu ile mimba. Alafu mkuja kutulia mtaani, akatokea ninja akajionyesha mzuri katika siku ya kwanza ya 10 mwezi wa pili, umeshika mimba katimua. Lakini mama anahangaika na mimba anazaa. Huyu mama lazima aheshimiwe. Sema amina, lazima aheshimiwe. Aheshimiwe. Ndio maana anasema nitaubariki uzao wa nini? Wa tumbo. Watoto wako wote wamebarikiwa. Mbele za Mungu hakuna mtoto haramu.
Mungu ameshatoa tangazo, nimebariki uzao wa tumbo. Mwanaume hana tumbo, ana kiuno. Na hakuna mtu yeyote aliyekuwa karibu na mama yake akamwangalia na kumuguza akabaki jinsi alivyo. Hamna, hamna. Hata Mfalme Suleiman anamshukuru mama yake, anasema nashukuru mama yangu alichukua mimba hatiani, lakini mimi leo ni mfalme. Kwani hujaona huko mtaani mtu ana jicho moja anasoma mpaka chuo kikuu anakuwa engineer, na mwenye macho wawili anakuwa fundi bomba? Hiyo siri ina Mungu. Hiyo siri ina nani? Ina Mungu. Wewe usiseme baba simjui. Baba yako kama alishakimbia, mwacha akimbie. Wewe angalia Mungu anasema nini na wewe. Hapa juzi kati hapa dunia nzima ilikuwa inamshangilia Obama. Sema amina. Obama, lakini alilelewa na nani? Na mama yake. Mpaka watoto wengine akizaliwa huko anaitwa Obama, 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 Obama. Obama alizaliwa wapi? Na ukiona mtu yeyote anasema nimeshindwa maisha, nimeshindwa maisha, huyu ameniharibia, ameshindwa kulielewa neno. Na ninaomba kwenye familia zetu tuishi kwa amani. Siku moja nikutana na mama mmoja analalamika, bwana mimi nimepata mateso sana ndoa yangu yote. Huu mwaka wa 20 shida tu. Mimi nikawa namhurumia. Akatokea mwenzangu akasema, miaka 20 yote anateseka, mbona amezaa watoto wengi hapa? Watoto wanne mbona kazaa? Muongo huyo. Nikamwambia wewe huo unafikiria vizuri. Huyu mama alikataa kuchanganya mbegu, sema amina. Alikataa kuchanganya mbegu. Lakini ukutana wengine anakuambia hapo hapo anakuchanganyia, sema amina. Lazima ifike kipindi tuheshimu wazazi, sema amina. Tuishi kwa amani. Nataka kusema kwamba tushike amri 10 tukaishi, tukafanye kazi kwa bidii, kupambana na maisha. Katika zile siku chache ambazo Mungu ametupa kuishi hapa duniani, tuzitendee nini? Tuzitendee haki. Tuhakikishe kwamba tunaacha urithi kwa watoto wa nini? Wa watoto. Ukiona mtoto yote anagombea urithi kwa babake, ujue kichwa chake huku ni bwakila. Mtoto anatakiwa achukue akili ya baba yake, akili ya mama yake. Ukiona tu anakwenda hivi, ujue kichwani ni nini? Ni bwakila. Naomba msiba huu ukatukumbushe maisha mazuri aliyokuwa nayo mtumishi wa Mungu. Amen. Ninashukuru Mungu kwa sababu katika kipindi chote hichi toka mwaka jana tumekuwa tuko very close. Na jimbo la Dar es Salaam mmefanya kazi nzuri sana, nawapa big up. Lakini mtumishi wa Mungu nikiwa na babake mzazi na mama mzazi, miezi 3 iliyopita, wazazi wako hapa ni shahidi. Tuko mimi, baba mzazi, mama yake mzazi, baba yake mdogo pamoja na mke wake, tumekaa pamoja tukawa tunaongea. Mtumishi wa Mungu aliniambia, mtumishi wa Mungu, nimeandaa mipango yote, kazi zote nimezipanga vizuri na nini, na hapa nilipo nimempeleka stable, niko tayari kuondoka, ninaomba usinizuie. Miezi 3 kabla tulikuwa tunaongea na wazee hapa, mama yake mzazi tumekaa naye, mimi nikaa najaribu kuzuia zuia, nitapata huzuni na nini na nini. Ambia mchungaji usiingilie mpango wa Mungu. Lakini binti yangu alinieleza miezi kama 5 kabla, akamwambia baba, nimeiona jet, nimeiona ndege. Alafu hii ndege imekuja nikaona kama ina bendera ya Calvary. Alafu naona kuna kitu kimeshuka. Kuna issue itatokea hapa. Nikamwambia mwanangu, umeona ukungu. Umeona nini? Ukungu. Lakini ile neno mimi niliweka wapi? Moyoni. Unafahamu, unapokuwa very close na mtu unafuatilia maisha jinsi yalivyo. Ninachomshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, alisimamia vision, alisimamia maono. Ile vision ambayo ikamata ile ndio ile iliyofanya kazi. Kwa nyinyi watumishi wa Mungu mnaelewa, Waebrania 2:4 anasema Mungu akishuhudu pamoja nao katika ishara na nguvu za namna nyingi. Ametumia diverse miracle. Kama mimi leo hapa nitahubiri kama Mwamposa, nitatembea kama Mwamposa, there is no need for me to be there. Kama leo mimi nitasimama kama Bishop Madulu, Anavyotembea ni yeye, anavyoimba. There is no need for me to be there. Sihitajiki mimi kuwa pale. Nikiweko itakuwa ni fujo. Kama Maboya anatakiwa kuwepo, lazima awe na unique revelation. Lazima niwe na unique revelation ambayo mtu yoyote yule ambayo hana. Na ndio maana nataka kuambia mitume na manabii, you need to have a unique revelation. Outstanding grace iweze kuweko pale. Vikao vya pamoja kujadili nguvu ya Mungu. Mungu ashuka kwenye vikao, Mungu anashuka kwenye revelation. Sasa kuna vitu hivi lazima uelewe. Kuna doctrine. Doctrine ndio hii tunakwenda theological college kwa ajili ya kujifunza mambo ya Biblia na historia ya kanisa, Israeli imekaaje na mambo kwenda wapi. Alafu kuna vision. Vision ni ile mzigo ambao Mungu amekupatia wewe jinsi ya kwenda. And vision is just like a book. Unaanza na utangulizi, unakuja chapter 1, unakuwa mshuhudiaji, chapter 2 unaendelea endelea, chapter 3 unakuwa mchungaji, chapter 4 unakuwa bishop. Na ubishop unakwenda kwa ile kazi inavyo expand. Sio unakwenda tu wewe na mke wako mmefungua alafu hapo hapo bishop. Usilete mwila, sema amina. Usilete mwila. Kitu kinakwenda kwa grace. Hiyo ni vision. Sasa unaweza ukawa una doctrine na unaweza ukawa unayo vision, lakini kama huna revelation utatukanwa mjini hapa. Dunia inataka majibu. Inataka nini? Majibu. Mtu amekuja na ishu yake, anatakiwa apate majibu, na yale majibu yanatokana na mafunuo. Na hata ukiona kuna watu wanashindana, watumishi wa Mungu hawaelewani, sio kwamba wanashindana kwenye vision, kwa sababu kila mtu ana vision yake. Sio kwamba wanashindana kwenye doctrine, kila mmoja ana doctrine yake. Wanashindana kwenye mafunuo. Na ndiyo hapo sasa waaskofu tuna kazi kubwa ya kuelimisha watu kuweza kutambua mafunuo ya watu. Dunia inataka majibu, haitaki sarakasi. Lakini kwa watumishi wote, pamoja na mafunuo Mungu ametupa, lazima tushike amri 10 za Mungu. Tukishika amri 10 za Mungu, mambo yatakuwa fresh. Na tunaelewa hizo amri 10, tunazielewa vizuri sana. Ya kwanza, usiabudu Bwana Mungu wako, bo, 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 bo. Heshimu baba yako na nani na mama yako. Mimi nazungumzia ya 6, ya 7, ya 8 na ya 10. Sema amina. Ukizishika zile, maisha yako yatakuwa outstanding. Hata mtu akitupia majini hayakugusi. Hayakugusi wala utahangaika, kwa maana unazo baraka zote za Mungu. Tuna watu hapa wapo hawafai mbele za Mungu, hawafai kwa serikali na hawafai kwa wazazi wao. Kwa wazazi wao hawafai kwa sababu hawatii na kuwaheshimu. Na kwa Mungu hawafai kwa sababu sio wataua. Na kwa serikali hawafai, hawalipi kodi. Kuna kitu watu waelewe, kuna kitu huko ndani kimewekwa kinaitwa the law of the land. Hii ardhi hii ukiitumikia vema inakulinda. Hii ardhi hii inakulinda. Na wewe ukiona kwamba Mungu amekupa neema ya kuishi mpaka muda huo, mshukuru Mungu. Mtumishi wa Mungu amemaliza nini? Kazi. Kwa kazi yake tumeongea sana, hata watoto wote unaona wamesmile, wamekaa kawaida, wanajua jinsi inavyokwenda, na inawezekana lingeongezeka zaidi, pengine angeharibu. Na yeye kufa na umri mdogo namna hii sio kwanza. Yeye TB Joshua ameondoka mapema tu, sema amina. Wako wengi tu, akina Apostle Deo la Belkuba, akina Apostle Mlima, watu wanaondoka, wakimaliza kazi tu wanaondoka. Wao wanaondoka. Na wewe kama umebaki, basi ujue Mungu ana reason na wewe. Sasa ile reason itumie vizuri, ikae vema. Mimi nilikwisha kufa toka 1994, 96 nilipata ajali ya Simba ile. 96. Mikumi. Nilianguka pale. Daraja lilikuwa limedondoka hivi na hivi. Baada ya kuanguka na chombo cha usafiri, fika kwenye daraja bovu chini, wakatokeza simba wawili na watoto wao. Ile ngoma niliona pale, nilikuwa na kijana wangu ambaye ni dereva wangu, alivyoona tu akalia kinyakuza Jova, akalala chini moja kwa moja. Sasa mimi nikawa natazamana na wale nani? Simba. Na simba nakwambia muone kwenye picha, usimuone live. Yule ni mnyama mmoja hatari.
Nimesimama pale, nimefungua Biblia kuanzia Genesis, kuanzia mwanzo mpaka Revelation. Sioni pa kuchomokea. Kila andiko linagoma, kila andiko linafanya linagoma. Au kupiga kelele siwezi, naona kama nitakuwa na confront. Alafu baadaye nikakumbuka Daniel, Mungu alimsaidia shika makano ya simba. Nikakaa tu niangalie muziki, sema amina. Mungu akaleta nyati, nyati wawili wakaja kwenye eneo lile. Nikaokolewa na nyati. Huo ni muujiza huo. Nimetoka Mikumi mpaka nimefika Morogoro nyumbani. Wakati nawasimulia familia yangu tukio lilotokea, maana walionana na damu, nilipofika Simba tu nikajikuta nimelazwa hospitalini. Yaani pale ndio roho. Na mke wangu akajikuta anatoa unabii kwamba nimemtenga huyu kuanzia leo, hesabu kwamba alikuwa amesha kufa huyu. Hii muda anaoishi ni nyongeza tu, ilo usimsumbue kwenye kazi. Ndio maana akaniachia huru. Sasa usije ukaniiga mimi ninapozunguka namna hii. Tuna agano na Jehova, sema amina. Mimi nilishakufa toka mwaka 96. Hapa niko kwenye access. Na ninailinda sana hii access nisije nikachomoka katikati, sema amina. Lakini niko tayari kwa lolote. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni access. Na access nyingine Mungu alinipa, yani mara tatu nimenusurika. Ndio maana kuishi, ukiona unaishi kuna reason. Moja, nilikuwa Lindi, tunarudi, yule dereva alikuwa anawahi mpira wa Simba na Yanga. Tumefika Nangurukuru, kuna kona mbaya sana, wanaotoka kusini wanaelewa. Jamaa kuiona kona Nangurukuru, gari lilidondoka mpaka huko, hata mpira hatukuwahi, sema amina. Lakini Mungu akanitoa, akaniambia Dunstan, nina issue na wewe, sema amina. Ya mwisho ambayo ilikuwa ni mbaya zaidi, niko Morogoro na binti zangu wawili, tunakuja na gari. Binti yangu mmoja akaniambia, baba, sijawahi kuona ajali tangu kuzaliwa. Nikasema unasema nini? Ile dakika mbili ilikuja Toyota Stout ina overtake minibus. Alafu tulipigana kofu. Tuna kazi kubwa ya kuelimisha watu kuweza kutambua mafunuo ya watu. Ya Matias, gari ilikuwa ni written off, lakini mimi na watoto wangu tukachomoka wote wazima, wote wazima. Ndio nikagundua kwamba Mungu alikuwa amelinda. Ile binti yangu moja ndio alizimia, tukampeleka Tumbi pale, tumekaa Tumbi kuanzia akuamka kuanzia asubuhi, aliamka kwenye saa 7 ya usiku. Hapo tukamshukuru Mungu. Nikaja Dar es Salaam, nilikuwa na wahi harusi. Wakati mama amefika pale kuangalia, mimi nikakimbia hapo harusi. Nilikuwa nafungisha Cocktail Hotel hapa Sea Cliff. Nafungisha nadhani niko mzima, kumbe nyonga imeachia, sema amina. Lakini harusi nilifunga, alafu na bado nikaendelea kujiuguza. Kwani sisi tunaishi kwa neema. Na hata hapa nilipo ninajua kwa neema. Na wote tunaishi kwa neema. Lakini naomba Mungu siku itakapofika uwe na marafiki wamezunguka kiasi hiki. Kwani hizi siku ambazo tulizonazo ni za mpangilio. Kwa watumishi wote wa Mungu mlio katika huduma tano, angalia wito mlioitiwa, ili wakati utakapofika wa kulala ulale kwa heshima. Wewe ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Leo hii tunaenda kuulaza mwili wa mtumishi wa Mungu Jonathan kwa heshima. Ninaomba tumshukuru Mungu kwa yote. Baada ya kusema hayo, naomba tusimame.